Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kusanyika hapa, mlioko nje, mnaotufuatilia mtandaoni, mahali popote kule mliko kwenye dunia hii. Wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nina mambo mengi sana ya kusema na muda najua sio rafiki. Tutayazungumza mengi kwa sababu hiki ni kipindi cha maneno mengi. Hiki ni kipindi cha maneno mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kadhaa wa kusema maneno na yatakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo leo, kwa sababu ndio kwanza nimefika, naomba mniruhusu nisiseme mengi sana, kwa sababu nafahamu mmechoka na mimi vile vile nimechoka kiasi. Sikumbuki ni mara ya mwisho nililala lini tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nimekuwa barabarani toka Jumatano mpaka leo, nchi nne. Nilianzia Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji na leo niko nyumbani. Kwa hiyo nimechoka na mimi kiasi, ila nataka niwatoe hofu. Tutazungumza mengi sana yaliyo mema, yaliyo mema. Kwa leo naomba mniruhusu niseme haya machache yafuatayo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani, nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo, lakini sikupaswa kuishi. Achana na kutembea, achana na kusimama, sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia, wote, hakuna atakayebaki hapa, kwa sababu huu mwili ukiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu, na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma haunyooki mnavyoona. Kuna kipande, kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani.
Madaktari walisema ibaki hapo hapo ni sawa. Mzee Alute yuko hapa, amekuja kushiriki na sisi. Naomba uje pengine na wakuone na wewe baba. Umekuwa ndio mzee wa boma, inabidi huyu ndiye pole. Huyu ndiye Bwana Alute Mughwai, wakili wa kujitegemea wa miaka mingi sana wa Arusha, kaka yangu mkubwa, wa pili kwenye boma la mzee Lissu, lakini sasa yeye ndio mzee wa boma. Na tangu haya yameanza ametuunganisha, amekuwa mzee wa boma kweli kweli. Na leo nimeona amekuja na ukoo wake hapa. Wako wengi, tukianza kuwasimamisha itafika usiku, ila wananisikia na walioko Mahambe na kwingineko nao wasikie. Nimshukuru kaka yangu kwa niaba ya familia yetu kwa kutuunganisha, kwa kutuweka pamoja katika kipindi hiki kigumu. Nimewaona vile vile watu wangu wale wa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki. Nimemwona mzee Mtinda mahali ewemo, asante. Na nimemwona kaka Evaristi Mulanga, nimemwona mwenyekiti Toto na kadhalika. Nimemwona Waodimo yuko mahali. Sasa tusiulize Waodimo ndio nini, hayo mengine tunayajua sisi. Niwashukuru sana watu wa jimboni kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii biashara hii, uchuuzi wa kisiasa ambao umefanyika miaka 5 hii, hakuna hata mmoja hata aliyeunga juhudi. Sio kwamba hawakujaribiwa, sio kwamba hawakutishwa, sio kwamba hawakufungwa, sio kwamba hawakupigwa, lakini walisema yule mpiga kelele wetu ameumia kiasi kile, tutasimamaje mbele ya Mungu na mbele ya watu tukifanya biashara ya kisiasa? Niwashukuruni sana watu wangu, mmenipa heshima kubwa sana. La mwisho, ili tukalale tukapumzike, ni la kesho, la kesho uwanja wa Taifa. Niwape pole, niwape pole wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa chama wa taifa wa miaka 10 wa zamani. Niwape pole wana CCM kwa hilo. Niwape pole wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Kwa huu msiba huu ni wetu sote, sio wa CCM peke yao, sio wa Rais Magufuli, na yeye nimpe pole vile vile, lakini sio wa kwake peke yake. Ni msiba wetu sote, na kwa sababu ni msiba wetu sote, kesho kama Mungu akijalia, basi mnisindikize tukaungane na Watanzania wenzetu kutoa heshima zetu za mwisho Kwa Mzee Mkapa. Rais Mkapa ni rais wa kwanza wa Tanzania ya vyama vingi. Uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi ulimchagua Benjamin William Mkapa, na alikuwa rais wetu wa vyama vingi kwa miaka 10. Haya ambayo tumeyaona miaka 5 hii hatukuyaona wakati wa hiyo miaka 10 ya Mkapa. Lazima tuseme ukweli, lazima tumtendee Mzee Mkapa haki, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kwa tunaenda kumpa heshima kwa sababu alilea mfumo wa vyama vingi katika miaka yake ya mwanzo. Kulikuwa na shida, huwa zipo, sio? Mimi ni kesi yangu ya kwanza ya uchochezi ni ya Mkapa. Kwa yalikuwepo, sio? Na ya EPA na ya Deep Green na mengine mengine yalikuwepo, na ya Pemba yalikuwepo. Tutende haki, tutambue hayo yaliyokuwepo ambayo hayakuwa mema, tusiyafiche, kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwa historia yetu. Lakini vile vile katika ukweli huo huo tutambue kwamba huyu alikuwa rais wetu kwa miaka 10 ya kwanza ya Tanzania ya vyama vingi, na hatukuona haya ambayo tumeyaona hii miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tusindikizane tukampe Mzee Mkapa heshima anayostahili, tukawape pole familia yake na ndugu zake na wanachama wenzake. Sasa mkiniuliza mimi ndio kwanza nimetoka airport. Hayo sasa si yatatangazwa baadaye jamani? Tutayafanyia utaratibu. Yatafanyiwa utaratibu. Mimi mgeni bado. Nisije nikakosea itifaki. Kwa ndugu zangu, naomba nimalize. Niwatakieni kila la heri. Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa kelele nyingi, tofauti na miaka mingine ya kelele nyingi. Mwaka huu utakuwa mgumu kweli kweli. Tujiandae. Tujiandae. Anayefikiria itakuwa rahisi, huyo hafahamu, hajasoma sawa sawa, hajaisoma namba kama anavyosikia lugha inavyosema.